Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, nchi yaenda mrama. Utafiti hapa. Utafiti umeonyesha asilimia hapa 72 inasema ni waliokata tamaa kuhusu maisha mazuri. Inasema Wakenya wakosa matumaini ya kuishi maisha bora kwa mjibu wa Infotrack. Asilimia hapa ni 72 na ambayo inasema kidogo Wakenya wamekosa matumaini kutokana na mambo kama vile wanasema gharama. Asilimia 72 ya Wakenya hawana matumaini katika utawala wa sasa kuboresha maisha yao. Alafu pia hapa zimeratibishwa wanasema mkondo mbaya pwani, wanasema tunaelekea mkondo mbaya asilimia 76. Kaskazini mashariki watu asilimia 67 inasema tunaelekea katika mkondo mbaya mashariki asilimia 72. Mkoa wa kati asilimia 61, bonde la ufa asilimia 68, magharibi asilimia 79, Nyanza asilimia 82 na asilimia 71 Nairobi, na kwa ujumla asilimia 72 inahisi kwamba hatukwendi kwa njia inayostahili. Alafu mkondo sahihi Pwani inahisi kwamba tunaelekea katika mkondo sahihi ni ya asilimia 14, asilimia 21 katika kaskazini mashariki, mashariki pia 13, alafu kati ile central 22%, 19 katika bonde la ufa, alafu kisha asilimia 8 kutoka magharibi wanahisi tunaelekea mkondo mzuri, Nyanza asilimia 7, 13 Nairobi na 15 kwa ujumla ndio asilimia inayohisi kwamba tunaelekea kwa mkondo mzuri. Alafu kisha wasioegemea upande wowote hawa ni wale wanahisi kwamba wapo tu, asilimia 7 katika mkoa wa Pwani, asilimia 11 kaskazini mashariki, asilimia 12 upande wa mashariki, asilimia 17 mkoa wa kati, asilimia 12 Katika bonde la ufa asilimia 12, magharibi asilimia 9, kaskazini upande wa Nyanza asilimia 13, Nairobi na pia asilimia 12. Kwa ujumla tu inahisi kwamba wao hawaegemei upande wowote, sio upande mzuri, sio upande mbaya. Na wale ambao hawajui aisee, ipo asilimia 3 hapa Pwani, kwa ujumla inakuwa ni asilimia 1. Ndivyo mambo yalivyo, na ndiyo taarifa hii na ambayo inasema asilimia 72 ama asilimia 72 ya Wakenya hawana matumaini katika utawala wa sasa kuweza kuboresha maisha yao. Taarifa hiyo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Alafu kisha pana taarifa nyingine hapa inasema ukurasa wa tatu inasema kamata kamata za polisi bado zaendelea. Inasema baada ya kukamatwa na kuzuiliwa mafichoni kwa siku 4 mfululizo, hatimaye polisi walimfikisha kotini mbunge wa Mathare Anthony Oluoch na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga na mwanablogu wa Azimio la Umoja Pauline Njoroge. Ni hiyo jana ambapo waliweza kufikishwa mahakamani moja kwa moja watatu hao, tumzungumzia Anthony Oluoch mbunge wa Mathare, Maina Njenga na vile vile Pauline Njoroge, nao wakiweza kufika mahakamani hiyo jana, huku kamata kamata za polisi zikitajwa kuendelea. Ukurasa wa 4 hapa wanasema koti yazima serikali dhidi ya viongozi wa Kilifi. Nasema ombi la upande wa mashtaka kuwa washukiwa wanyimwe bondi la kataliwa. Upande wa leo viongozi wale wa Kilifi ilikuwa ni mbunge yule wa Kilifi Ken Chonga pamoja na Teddy Mwambire spika mwenyewe. Upande wa mashtaka ulikuwa umesema wanyimwe ile bondi, lakini mahakama ikasema wakapewa bondi. Ndivyo hivyo. Ukurasa wa 4 soma mengi zaidi. Ukurasa wa pili hapa unasema mhusika mkuu afungwa miaka 40, wa pili kula maharagwe miaka 10, nyanya akipewa miaka 5. Ni waliong'oa Sagini macho kusota jela kwa jumla ya miaka 55. Kesi hiyo ilisikilizwa hiyo jana na tayari bado mambo yale wamefungwa. Mshukiwa wa kwanza inayesemekana alimng'oa mtoto macho alifungwa miaka 40, mshukiwa wa pili alifungwa miaka 10, nyanya na ambaye inasemekana ndiye aliyetumana amefungwa miaka 5 jela. Ndivyo mambo yalivyo hapa ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo, soma mengi zaidi. Na katika ukurasa huo huo wa pili wanasema sifuatili maandamano, Uhuru asema rais wa zamani akana madai ya kuthamini maandamano huku akiwatetea wanawe. Ukurasa wa pili taarifa hiyo alizungumza jana na wahariri, anasema kwamba yeye hathamini maandamano kwa vyovyote vile. Amekuwa akishutumiwa na upande wa serikali kwamba anafuatilia maandamano kwa njia mojawapo, lakini wanasema hamna. Yeye kulingana naye anasema hana lolote lile, licha ya kwamba anasisitiza urafiki wake na Raila ni wa karibu na pia anatambua uwepo wa Rais William Samoei Arap Ruto, lakini kufuatilia maandamano anatia kwamba hapo. Ukurasa wa pili soma mengi zaidi. Alafu Mwisho ukurasa wa 20 sema Saudi wataka Mbappe kwa shilingi bilioni 40. Sogora wa PSG pia anahusishwa sana na Real Madrid na Arsenal. Ukurasa wa 20 wanazungumza hapa kuhusiana na swala lile, ni kwamba kima cha euro milioni 300 kimetolewa na klabu ya Saudi mojawapo ikisema kwamba itatoa kima kile ili kuweza kupata huduma zake mchezaji huyu Kylian Mbappe Lottin. Tayari PSG wamesema kwamba ni atie sahihi kandarasi mpya, la sivyo atakubali senti zile. Ni kandarasi mpya au wakubali? Je, Mbappe mwenyewe atakubali kuelekea upande ule? Ndipo hapo wacha komenti ya kwako kuhusiana na yote hayo. Moja kwa moja hapa kwenye YouTube, make sure kwamba una subscribe, unafanya kuweka ile notification on ili mambo yaweze kuwa bomba tu tena sana, au sio? Una subscribe, unaweka notification on ili muda wote uhondo unaposhuka, basi siku zote unakuwa wa kwanza kuweza kuupata uhondo ule moja kwa moja, au sio? Au kudondosha tu, au sio? Moja kwa moja pia kwenye mitandao ya kijamii at Isaac Waihenya pale kwenye Facebook, Instagram, TikTok, Twitter na Thread, zote ni at Isaac Waihenya. Fanya kufollow ili mambo yaweze kuwa bamba mtu upande ule kwa njia iliyo shwari, au sio? Tunasema siku zote ukisikia ni tamu, basi fanya kushia uhondo huu ili uweze kufikia washikaji kibao. Nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.